Nikamzimisha pu. Mwambie jirani yako umewahi kumzimisha roho? Roho Mtakatifu anapokuambia huyu mwanaume siye, hebu angalia haraka unavyomzimisha. Wakati ushaenda maili 100.5 mbele, umemnunulia na friji mwanamume wa watu, ana simu, ana saa, umemwanzishia na msingi hapo nyumbani. Roho Mtakatifu anakuambia siye, siye. Kwani usimzimishe kama kibatari? Bachui, una mute. Sitaki kusikia hiyo kitu. Yaani mie miaka 35 tena Roho Mtakatifu niambie ningojee, mie ningoje? Na ngojaje? Roho Mtakatifu vikiharibika viharibikia huko mbele. Tunajua kujitosa kwenye vitu vigumu. Roho Mtakatifu anayekuambia kati hapo hapo anaujuaga mwisho tangia mwanzo. Anaijua hiyo nia ya huyo mwanaume huyo anayekuzingua, anaijua nia yake, anajua. Kuna dada akaniambia alikaa na mwanaume 2 years. Amen. 2 years. Katika hiyo miaka miwili wakapata watoto wawili. Wakati wanaanza naye mwanaume aliapa, wewe ndio wakufa na kuzikana. Nimekublow, nimekuzimia, umenizingua, niko chali, sili sinywi. Hey, hey. Unayajua hayo, unayajua. Unaelewa? Ulipofika mwaka wa pili akaambia sijui utaenda wapi kwa sababu mke wangu anaingia. Unaelewa? Amwambia sijui utaenda wapi na watoto wako, mke wangu anaingia. Nina mke na watoto watano. Baiwa. Haleluya. Anasema yule mwanamke akaniambia, angekuwepo hata leo hapa ningemtoa kwa sababu anasemaga live. Anasema mama, nilikonda nikawa kama unyasi. Akasema hizi zikaingia na hizi unazijua, unajua nyinyi hamuelewi. Bwana, mwanadamu ni hizi nyama nyama. Nawaambia ukweli, mwanadamu ukiondoa hizi nyama nyama, hata wewe mwenyewe unaogopa kumwangalia. Wewe kama uelewe, nenda Muhimbili utaelewa somo. Akasema nikakonda, anasema sketi nilikuwa navaa, nilikuwa naikunja mara mbili naweka pini. Akasema nikaenda kwa mchungaji wangu nikamwambia nimeamua kufa. Mchungaji wangu akaniambia kufa leo nizike. Sipendi watu wajinga. Akaambia unakufa kwa ajili ya mwanaume. Anasema mchungaji alivyoniambia. Haleluya. Unajua Roho Mtakatifu saa nyingine anaweza akatumia maneno ya kukuponya ambayo yako awkward. Watu walikuwa wanambembeleza kila siku, achana navyo, achana navyo. Mchungaji akamwambia niko tayari kufa nizike. Akasema nikapata akili. Akasema nikarudi nyumbani nikakubali kwamba alikuwa mwanamume wa watu, sasa maisha yanaendelea. Akasema nikaenda kushona sketi zinazonitosha, nikaanza kula chakula, nikaanza kuishi. Anasema baada ya miaka 4 nikapata mwanamume wangu. Haleluya. Anasema mwanamume wa faraja ya moyo, anayejua kubeba, kukumbatia, kuleta maneno yenye Wewe unaelewa somo. Amen. Naomba uelewe vizuri kwamba Roho Mtakatifu ana mahali pa kukupeleka. Usije ukakubali hata siku moja kumzimisha. Tunarudi sakule. Nilipokuwa na zile fedha, nikamwambia Roho Mtakatifu, nina mambo yangu, huwezi kuyaingilia. Ya lazima haya yatimie, lazima. Nimechoka na jiko la mna, nimechoka. Roho Mtakatifu alazimishi. Unamuita gentleman. Ni mpole, mwanana, alazimishi. Akatulia. Si nimekataa maagizo yake, katulia. Aya, nenda mwenzangu, nenda. Nikaingia benki, nikachukua hela zote za mshahara. Nilipochukua, nikaona kwenye begi zitapotea. Uoga ukanishika. Kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alivyomwacha Adam. Akaanza kusikia ana uoga ndani yake. Unanielewa? Akatafuta kujificha. Sasa na mimi nikaanza kutafuta kuficha hela. Hela naika kwenye pochi. Kuna kipochi cha ndani unaweka kwenye begi. Nikaona zitaibiwa. Pochi ninalo kwa pani hapa, naona zitaibiwa. Nikazitoa. Nikafunga kwenye hizi plastiki, sasa hivi zimekatazwa, usiwe nayo hapa. Sio kaniletea matatizo. Tusaidiane jamani. Nikazifunga kwenye karatasi ya lambo ile. Nikaweka hapa mchagoni kwenye ziwa. Nikasema hapa ziko salama. Nani atagusa hapa? Nikaingia kwenye basi. Nikiwa kwenye basi nimefika kituoni sasa nashuka Goigi. Wakati nakaa Mbezi Beach. Ile hela haipo. Unajua mtu unatafuta kwenye nywele. Hela haipo. Hela haipo. Yaani kila mahali hela haipo. Unaelewa haipo. Nikachanganyikiwa. Naifikiria sauti ya Roho Mtakatifu. Nafikiria nimepoteza hela. Mission zangu zote zisha blow. Sasa ndio hapo light ningemsikia. Angechukua tu hiyo 150,000. Mbona hizi zingine zingebaki? Hasa ni kipi nimepoteza zote? Kwa sababu niko nje ya maongozi yake. Musa akasema bila uwepo wako usinichukue kutoka hapa. Haleluya. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Msikilize Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, kwenye ishu za fedha, Roho Mtakatifu tunamzimishaga. Akili yetu na matamanio yetu na matakwa yetu yanakuwa na nguvu yako mbele ya sauti ya Roho Mtakatifu. Hapo ndio wakati ambapo hutaki kusikia Roho Mtakatifu akikwambia, hutaki kusikia. Anasema sasa Roho Mtakatifu nimpe zote hizi. Anania na Safira waliuza sehemu yao. Walipouza sehemu yao, ilikuwa wamekubaliana na Roho Mtakatifu kwamba walete kwa kadiri walivyouza. Walikubaliana. Amen. Inawezekana ilikuwa ni milioni 10. Kitu ambacho Roho Mtakatifu kilimkasirisha, inaonekana wale watu walileta 20,000. Mimi ningepiga mahesabu yangu. Kwa sababu hasira za Roho Mtakatifu haziwezi kuwa vile. Roho Mtakatifu akaona dharau ni, yani dharau imepitiliza. Akamwambia, ndio hiki kule mkubaliana na Roho Mtakatifu. Umeleta hiki. Unidanganyi mimi. Ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu, mpaka leo kwenye eneo la fedha Roho Mtakatifu asikilizwaki. Hey, jamani, turudi hapa, turudi hapa. Naona watu wamehama kule ambako walikuwa hawamsikilizi. Haleluya. Roho Mtakatifu anaambulia chenji chenji. Lakini mwenyewe anakuambia nipe yote, nataka nikubariki. Leta yote. Leta yote uone mkono wangu. Si ulimuona Ibrahim nimwambia lete wa pekee umpendaye na kwa jina lake. Ina maana Roho Mtakatifu anajua mpaka amount. Usimfikiri Roho Mtakatifu ajue amount. Roho Mtakatifu anakuambia sasa lete 500,000. Nasema hebu kaa kimya kwanza, kaa kimya na mambo yangu, kaa kimya. Kaa kimya Roho Mtakatifu, usinidisturb. Usinidisturb sasa hivi. Badala ya 500,000 unaambia Roho Mtakatifu 5,000 hapa. Pokea. Tunataka nini? Utele. Nakwambia tangu siku hiyo imetokea hivyo, nikasema Roho Mtakatifu asante kwa ajili ya somo. Nimeelewa maana ya kumzimisha Roho, nimeielewa kwa kitendo. Huo mwezi nilivyoishi mimi mwenyewe ndo najua. Ndio naelewa. Kwa mimi Roho Mtakatifu akiniambia chochote, kuna wakati akaniambia toa hiyo gari. Nikamwambia nimekusikia, yani nimekusikia kwa 100% na hamna mjadala, hamna nini. Na wala siendi kuuliza hii gari Roho Mtakatifu hata mimi sikuinunua. Ilikuja kwa mikono yako. Kwa ukiniambia mimi unaitaka Roho Mtakatifu, nikufumba na kufumbua. Nikaisalimisha. Sikuangalia kwamba baada ya hapo nitatembea kwa mguu, kwa sababu nimwambia Roho Mtakatifu niko tayari kutembea kwa mguu. Niliporudi nyumbani, mume wangu akaniambia hivi, umetoa gari? Nimekuona umetoa gari. Haleluya. Kwa sababu mimi Roho Mtakatifu alivyoniambia sikwenda, gari ilikuwa ni yangu. It was mine. Kwa mimi hapa nilikuwa na hiari ya kutoa au kuto. Nilimwambia mume wangu taarifa kwamba natoa ile gari. Akaniambia ya kwako. Utatembelea nini? Nikamwambia Roho Mtakatifu anajua. Tuliporudi akaniambia maisha yameanza. Nikamwambia niko tayari. Niko tayari. Roho wa Bwana yule yule akamwendea. Akamwambia sasa utakuwa unaendesha hiyo ya silver, siku nyingine unaamua unaendesha hiyo nyekundu. Amen. Kwa sababu watu wa Mungu tunapomsikiliza Roho Mtakatifu na kuwa chini ya maongozi yake, ndivyo tunavyomaanisha kwamba tunaishi kwa imani. Hayo ndio maisha ya imani. Maisha ya kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio maisha ya imani. Unaiweka sauti yake kwenye kitendo kwa msaada wake, kwa neema yake, anakuwa pamoja na wewe. Uko vizuri? Na nikwambie ukweli, haya ndio majira ya kuongozwa. Sio wakati mwingine, haya ndio majira ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usikae kimya ukabaki tu. Haya ndio majira wewe kuongozwa na Roho wa Bwana. Siku nimekaa kuna huyo mtoto wa Dani amezaliwa huyo. Wakati akiwa mimba, Roho Mtakatifu ananiambia huyo mtoto anaitwa Esperance. Naambia Mungu unasemaje? Esperance manake nini? Hakuniambia maana. Kaniambia huyo mtoto anaitwa Esperance. Nikaambia mbona mama yake anasema mwanaume? Na watu wote wanakuja hapa wanasema mwanaume. Hata Brighton alishampa jina. Leo unaniambia Esperance. How? Alimpa jina la kiume. How? Anasema huyu mtoto anaitwa Brighton. Mimi baadaye saa mbele Roho Mtakatifu ananiambia anaitwa Esperance. Nikakoma. Mama Esperance. Mama Esperance. Mama yake ananiambia mama, lakini hatujui kama ni mwanaume au mwanamke.
Ungojege. Nikamwambia huyu mtoto anaitwa Esperance. Siku ameingia leba, niko hapo nasubiria nje. Huyu mama Lucy ni mkunga, anafanya kazi hapo Lugalo. Akatusaidia haraka haraka. Tunasubiria sasa mtu ajifungue. Tumekaa masaa mawili, mama Lucy anakuja. Hongera, umepata mjukuu. Hongera. Sasa mimi juu kwa juu. Wa kike wa kiume? Akanambia ni wa kike. Pumzi zikatulia. Kwa sababu ndivyo unavyomthibitisha Roho Mtakatifu kwenye maongozi yake. Ukishaona amefanya hivyo, ujue mambo mengine yote muamini. Usiwe na tashwishi na Roho Mtakatifu. Anapoongea, maadamu una neno la Mungu ndani yako, anachoongea Roho Mtakatifu huwa ni sahihi. Sasa siku kuna huyu mtoto wa Neema anaitwa Philip, Donald Philip. Wamekuja hivi. Wanaambia, mama, Lugalo tumeambiwa lazima operation. Kwa hiyo tumekimbia, hatutaki operation. Wakaja hapa. Wakasema tumekuja hapa tuombee, hatutaki operation. Nikaomba, nikawaachilia wakaenda. Saa 11 Roho Mtakatifu akaniamsha. Akaniambia warudi hospitali haraka. Kumbe chupa ilikuwa ishamwaga maji. Yaani wao wanakimbia hospitali, chupa imeshamwaga, maji yamemwagika, mtoto hana oksijeni. Ndio wenyewe wanatoka hospitali wanakimbia warudi nyumbani. Roho Mtakatifu akaniambia waambie haraka. Nikapiga simu. Ilikuwa saa 12 kasoro, napiga simu naambia naomba mrudi hospitali. Bila maelezo, rudi hospitali. Mpaka leo wanamwambia Mungu wa Lilian Ndegi ashukuriwe. Kwa sababu walikuwa tayari katika hali ya kupoteza. Ukumbuke yule mtoto anazungukwa na ukuta wa maji, ndio oksijeni yake. Yale maji yakishatoka mtoto hana pumzi tena. Bila Roho Mtakatifu kila kitu kitaharibika. Kwa tunahitaji watu ambao wanaongozwa na Roho. Jamani, Roho anapokuongoza sio kwa ajili ya kuona mabaya. Roho ni kwa ajili ya kujenga. Hey, haleluya. Biblia inasema zichunguzeni hizo roho, zinatokana na Mungu. We kazi yako tu mchawi. Unaelewa? Dada fulani ni mchawi, ni mchawi. Mchawi hau? Yaani wewe upako wako Roho Mtakatifu unaona uchawi tu, hauoni kuwaponya watu. Sio sawa. Sio sawa. Mwambie jirani yako sio sawa. Wasema yule fulani ni agent. Sio kitu kizuri. Kuna juzi hapo tulikuwa tuna solve issue moja. Mwenzake amwandikia mwenzake message, anamwambia acha mambo yako ya uchawi, kwani hatukujui? Message delivered. Mtu haelewi. Akai forward kwangu. Nikamwambia hii message imetoka wapi? Huyo mtu ukimwambia mchawi anahitaji tiba ya kutosha, kwa sababu huwezi kujua kiwango chake cha kiroho. Wewe Roho wako Mtakatifu haoni kabisa wala hasikii. Kwamba Roho Mtakatifu anakuambia toa hiyo 500,000, toa milioni. Wewe Roho wako Mtakatifu tu ni kuona wachawi wachawi. Roho ni wa kujenga, watu wa Mungu. Roho ni wa mema. Anasema ni yupi kwenu ambaye Mwanae akimuomba mkate atampa jiwe, au akimuomba samaki atampa nge. Kama nyinyi mlio waovu, sio nyinyi sasa, mnaweza kufanya mema kwa hao wanaowaomba, si zaidi sana Baba yenu wa mbinguni abarikiwa atawapa mema hao wamuombao. Mahali pengine anasema atawapa Roho Mtakatifu. Ina maana Roho Mtakatifu ni kiwango cha utoaji wa mema kwa watu wa Mungu. Unapokuwa Roho Mtakatifu unaakisi kitu chema, unatoa magawanyo mema, unaleta faida. Unaleta ladha, unaleta maongezeko, unaleta heshima, oh my God. Kuna namna ukikaa na mtu mwenye Roho Mtakatifu unafurahia. Lakini huyo Roho Mtakatifu kidogo kufunyua kinywa. Hivi fulani mnamuelewa kweli? Kanichosha yani yule. Yaani simuelewi. Hivi yule ameokoka kweli? Na wewe unakaa hapo unasikiliza manyang'au. Na huyu mtu anasema na Roho Mtakatifu anaongea tu manyang'au kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sio sawa. Roho Mtakatifu anaongea mambo ya kujenga, ni roho wa kweli. Ukiwa naye, ukikutana na mtu mwenye Roho Mtakatifu, unatoka na kitu. Haleluya. Yaani roho yako inakuwa imeshiba. Lakini unakutana na mtu anaongea vitu, utaomba, utasoma neno, mtazamo pia umeharibika juu ya mtu fulani. Sio Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mimi mtu akija kwangu akaanza kuongea, tunajua anaye roho au hana. Kwa sababu mtawajua kwa matunda yao. Imefika majira watu wa Mungu. Hata wewe mwenyewe anza kujiongelesha kama mwenye Roho Mtakatifu. Jiongeleshe mema, kuwa nabii wa maisha yako. Jiongeleshe mema. Haleluya. Huyu Roho tumepewa kwa ajili ya kufaidiana. Hatujapewa kwa ajili ya kutiana mahasara, kwa ajili ya maumiviana, kwa ajili ya kufaidiana. Ndio maana nataka niwe Bennett na mtu mwenye roho. Sikiliza, kuna wakati Roho Mtakatifu anakupenda. Unajua Roho Mtakatifu ni roho wa penzi. Anakupenda. Kwa hiyo hataki maumivu ya maisha yako. Kwa kuna watu wanaokurudisha nyuma, wanaokugawa, wanaokufanya usiende. Anakuambia jitenge nao, ondoka katikati yao. Lakini the way anavyofanya, hata wale watu hawatajua kama umeondoka. Haiwi kama ile ya kiadui. Unasikia? Yaani kukaa na nyinyi ni issue. Yaani mimi nikae na nyinyi tena. Kiwango changu na chenu. Hata hivyo Roho Mtakatifu ananishuhudia nyinyi bogus. Yaani mtu ukishafika hapo wewe mwenyewe Roho Mtakatifu huna. Anaweza kukuongoza namna hata ya kutoka kwa watu ambao hautakiwi kuendelea kuwa nao, kwa sababu hao watu hauendi mbele. Unajikuta kila siku unaenda nyuma. Una mataarifa wewe ambayo ukweli hukutakiwa kuwa nayo. Hey, naongea. Hukutakiwa kuwa nayo lakini unayo mataarifa. Roho Mtakatifu hajawahi kufanya wewe kuwa dustbin, hajawahi. Anataka kukuimpart vitu vizuri, anataka kuingizia vitu vya kufanya wewe ushine, ung'ae, uthibitike, uwe mtu wa maana, uwe mtu mkuu. Lakini kuna vitu ukikaa na mtu unaporomoka, unaporomoka, unaporomoka. Haleluya. Roho Mtakatifu ana hekima ya kukufanya wewe utoke katika hao watu. Alafu hao watu wanakupenda tu. Alafu ukitoka, kwa sababu ulipokuwa nao ulikuwa huwezi kuwasaidia, Roho Mtakatifu ataleta.